Mswada wa fedha umeendelea kuibua tumbo joto baina ya viongozi wa siasa na Wakenya, wabunge wakionekana kutofautiana vikali bungeni walipokuwa wakijadili mswada huo.
If we were allowed to donate that Azimio manifesto to you, every Kenyan today will be happy and will be supporting this bill, Mr. Speaker.
Mbunge wa Molo Kimani Kuria anayeongoza kamati ya fedha uliopiga msasa mswada huo akisema kuwa wameweza kuchunguza baadhi ya vipengee tata katika mswada huo na kuondolea mzigo Wakenya.
And we are asking this Honorable House to agree with us and pass our report, pass the amended finance bill as proposed by the Committee of Finance and National Planning. And with those very many remarks, I want to donate the rest of my minutes so that this House can extensively debate this particular matter, and hopefully our good idea can give birth to a great idea, and that great idea can give birth to the greatest ideas.
Wabunge wanaoegemea upande wa Kenya Kwanza wakionekana kuunga mkono mswada huo, wakisema kuwa mswada huo utaisaidia serikali kutekeleza ajenda yake bila kuwakaba Wakenya na mzigo wa mikopo zaidi.
This is one of the finance bills that have been vilified more than any other bill in the history of our legislative processes in this House. But Honorable Speaker, the vilification has been informed by misinformation, a lot of propaganda, a lot of insinuations and disinformation of things that are not even in the bill.
This is going to be my sixth time debating a finance bill, and I know that Kenyans have given me powers and the responsibility to improve a bill that is before this House, because we are going to vote for each and every clause, including the title of the bill, Honorable Speaker.
Wabunge wa upinzani wakiongozwa na kinara wao Opiyo Wandayi akisema kuwa Wakenya wanatozwa ushuru mwingi na hivyo mswada huo utaongeza mzigo wa ushuru na haswa nyongeza ya ushuru wa petroli na bidhaa zake hadi asilimia 16.
It is also the first time that I've witnessed a situation where a bill is being introduced in this House and somebody ahead of a political party which is in power issuing threats, open threats to members of parliament, that unless you vote in this direction, you will see. That unless you vote for this bill, you will be in problem. That unless you toe the line, you will know who I am. Mr. Speaker, in which country are we living, Mr. Speaker? If this is not dictatorship, what then is dictatorship, Mr. Speaker? Mr. Speaker.
Wabunge hao pia wakionekana kutofautiana vikali na hazina ya ujenzi wa manyumba ambayo mswada huo umependekeza upunguzwe kutoka asilimia 3 hadi asilimia 1.5.
Can I tell the majority leader that the housing levy that he has alluded to in the Azimio manifesto is completely different from what is on this money, on this finance bill, Mr. Speaker? Our housing levy was modeled in accordance with the Singapore model, where we were supposed to collect money cheaply, affordably, in a manner that is bearable to the people of the Republic of Kenya, Mr. Speaker. Not this one of collecting through the nose, Mr. Speaker.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.